Ya few individuals mutazitapika baada ya 2017. We will hold you accountable. Mutatafuta njia ya kuweza kuzitoa siku hiyo, kwa sababu lile tembe moja maharagwe kuingia katika mwili wa binadamu inataka digrii takriban 1000 kuweza kuyayuka. Ndio kasikia saa nyingine yale maharagwe huwatia watu magesi, sio? Sasa hawa kwa ulafi wao walikwenda wakajijaza na mbegu kila aina, haki za Wakenya wakaenda wakazila. Sasa hata wacha kujamba hawawezi kujamba, zinatoka kwa mashikio na pua.
Noma Serna.
Everything is coming out in the open. Ukweli, the truth never needs support, eventually it gets up on its own. Ukweli hauna haja usaidizi, utainuka wenyewe my friend. Na yote haya si munaona vile wananyosheana vidole wenyewe kwa wenyewe. Huyu akitajwa anasema ni Waiguru, Waiguru akitajwa anasema ni Duale, Duale akitajwa anaruka nyuma chini ya kabila lake na sijui chama chake. My friend, we are not stupid, we are educated. Tumesoma bot. Kwa hivyo wewe ikiwa wajiona ni mwerevu, and you know, leo this is the irony of this Jubilee government. Leo rais amekutana na Museveni. Sasa mimi nikiangalia najaribu kuweza kudadisi. I was really hoping that our president will be firm on a foreign dictator ambaye ameweza kuingisha majeshi yake katika kisiwa cha Migingo. Lakini wameenda kuzungumza mambo mengine na anaambiwa in 2 weeks they are meeting again. So we are calling on our president, stand firm on foreign dictators and praise and support loyal patriots like Governor Hassan Ali Joho. Tumewaona wengi waloweza kuwa mapresidenti na wakaweza kupita. Leo Daniel Toroitich arap Moi, kulikuwa hakuna mtu katika hii Kenya anaweza kufunga macho na kuyafumbua, lakini Moi atakuwa anayajua. Today the president of this country, the former president Daniel Arap Moi, is a citizen, a respected citizen like any other citizen. Mwai Kibaki is a citizen like any other citizen. And one day, my friend, William Ruto and Uhuru Muigai Kenyatta will be normal citizens when we will be in power. And when push comes to shove, when push comes to shove, come 2017, we will remind you of every injustice that you have caused in this country. Tutakumbushana. Leo hapa sitaki tuzungumze mambo mingi, sio? Itabidi tuweze kukaa mpaka jioni. Na mimi nashukuru governor umetuwekea kia mataa, tunaweza kweli kujivinjari hapa na tukazungumza na watu wetu mpaka usiku. Lakini leo ni siku ya Governor Hassan Ali Joho. Na mimi nawaambia nguvu za maji ni mawe, sio? Na huyu Governor Hassan Ali Joho nguvu zake ni nyinyi. The strength of the governor of Mombasa, Governor 001, is yourselves. Kama vile mithili ya nyumba inavyojengwa na beacon na column, nyinyi ndio zile beacon na column mnaozuia yale maadili yanayoyafuata Hassan Ali Joho. Kwa hivyo nawasihi, kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya kuna mtoto mzaliwa wenu nyinyi wenyewe, mtoto ambaye kwamba ameweza kuthibitisha kwa hali na kwa kila njia ya kuwa anaweza kuwa presidenti wa Kenya. Wengine wanasema wameandikiana mikataba ya kuwa tukimaliza mwaka 2022 sijui mwaka mwingine achukue mwingine, yani sisi tukae mpaka mwaka 2032. Hizi nyele nyeupe ni nyeupe hapa, sijui sasa zitaka ziwe nyeupe kote ama vipi, sifahamu, sio? Yani sisi mama zetu matumbo yetu sijui yamelaaniwa, hatufai sisi kwa marais. Hatufai kuwa marais sisi. Hatufai kuwa marais ya nchi hii. Mimi nauliza, Nataka kwa mkono wa kukubaliana watu wote, nataka tuweze kukubaliana. Governor Hassan Ali Joho anafaa 2022 ama hafai? Governor anafaa ama hafai? Wapi nduru ya Governor Hassan Ali Joho? Asanteni sana na Nyali mubarikiwe. Sasa ningetaka DJ Bossa, tuko kuzikana. Wewe. Haya. Na Taufik akate ngoma. Hata kama ilikuwa ni ya gavana, lakini Taufik Balala pia anafaa naye kukata ngoma kidogo. DJ piga ngoma boss.
Kabla nimkaribishe His Excellency Governor Joho, nataka kumkumbusha Governor wakati alinichagua kama waziri karibu miaka 6 masaba iliyopita. Kitu ya kwanza aliniambia, nenda kwa Bulo, angalia barabara kwa Bulo na nataka uijenge hiyo barabara. Nilikuja hapa nikaiona hii barabara ilikuwa hali mbaya sana. Nilirudi kwake nikamwambia, Your Excellency, it is not possible to do that road because that road is about 2 kilometers and we do not have the budget to do that road. Governor akaniambia, rudi pale uanze hiyo barabara na kama pesa itapungua mimi nitatoa pesa kwa mfuko. Ndio tukaanza kujenga hii barabara na ile budget ndogo ambaye kaunti ya Mombasa tunapokea. Nilipofika nusu njia, nilirudi kwa governor katika update zangu ya kila mwezi kumwambia kwamba barabara tuko nusu njia. Akanambia, rudi pale, nataka wawekee pia taa kutoka mwanzo mpaka mwisho, na pesa ikipungua njoo kwangu nitatoa kwa mfuko. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii kumkaribisha gavana, simba wetu wa Pwani, Mombasa na Kenya kwa jumla.
Gavana wa kwanza wa jimbo la Mombasa, Hassan Joho.
Nyali hoye! Nyali hoye! Bas, mimi nataka niwe mchache wa maneno, lakini kwanza nataka nitoe shukrani za dhati ya moyo wangu. Najua jana jioni wakati tulikuwa katika mradi mwingine kule Likoni, watu wa afisi yangu waliniambia, gavana, kesho tunataka twende tufungue barabara hii ya Kadzandani na Kwabulo. Niliwaambia fanyeni mpango na mualike watu waje washuhudie hiyo. Sasa nataka nitoe shukrani kwa sababu umma huu ulioko hapa leo ni watu ambaye wametangaziwa mkutano leo usubuhi na saa 8 wamekuja kwa wingi namna hii. Nasema asanteni sana. Unajua hapa mtaa huu una historia ndefu sana na mimi. Nataka niwakumbushe mimi vita vya kwanza kupigana ama kupigania haki ya watu wetu baada ya kupigana na provisional administration ilikuwa ni kwa sababu ya shamba hili la Kwabulo. Ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Shamba hili la Kwabulo. Nataka niwakumbushe wakati nilikuwa mbunge wa Kisauni, Hapa kuliingia taharuki, kuliingia taharuki hali ya juu. Wakati ule tulikuwa na mapisi katika ofisi. Kuna watu waliamka hapa wakaamua wakaazi wa hapa hawana muda, watafurushwa na majumba yao yatavunjwa. Nakumbuka mimi nilikuwa ni mbunge wa Kisauni siku hiyo, na wakaja hapa na vitisho na mabuldoza na magari ya polisi, lakini Mwenyezi Mungu alitupatia nguvu tukasimama ngangari. Nataka niwakumbushe hivi, wakati nilikuwa mbunge hapa nilijaribu mimi, baada ya wazee wa hapa wote, na mzee mmoja namuona mzee Hiribaya hapa nyuma, wazee wa hapa wote walikuja kule kwangu na Denisi na wengineo, wakaniambia gavana, tunataka mheshimiwa, siku ile alikuwa mbunge, mheshimiwa, tunataka tujenge barabara. Wakati tulileta hapa greda ya kulima barabara, tulisimamishwa hapa na polisi kwa sababu tuliambiwa ati shamba ni shamba ya mwenyewe. Kando ya kuwa tulikuwa tunataka watu wetu wasifurushwe, tukawa tuko na janga la kuwa hatuwezi kufanya maendeleo kwa sababu tuliambiwa ati hii shamba ni ya mwenyewe. Na leo nikija hapa namkumbusha Mheshimiwa Bezimba, tukitembea hapa tuwakumbushana mimi na yeye, yeye ni mbunge jirani, anaambia gavana, nakumbuka hapa tulikuja hapa na kina Orengo na wengineo, siku ile tuliamua twampaka paka ndo jamaa aitwa Munye, si Munye, si mtu nani kwa PC yule. Munya. Nani vile? Munyi. Wakati Munyi alikuja hapa akiwa PC, mimi nilisimama ngangari nikamwambia jamani, mambo ya kutishana ni mambo ya zamani. Na tukasema wana Kwabulo hawawezi kuguswa kamwe. Hapa ni kwao, watu wamezaliwa hapa na wataishi hapa na hakuna mali wataenda. Haya tuliyasema hapa hapa mchana. Tukashikana mkono na nyinyi tukaenda mpaka Tononoka ground. Tulitoka guu kwa guu na nyinyi tukaenda mpaka wapi? Tononoka ground. Tukaelezana hayo hayo. Sasa mimi nataka niwaambie, hakuna mtu ambaye anaweza kuja hapa sasa leo hii akasema ati yeye ama yeye anawapenda ama yeye amewatetea zaidi kuliko gavana wenu. Hakuna. Saa hii mimi ni gavana hapa, sio kama zamani nilikuwa mbunge. Sasa mimi ni kiongozi wa serikali ya kaunti ya Mombasa. Ikiwa mimi nilikuwa mbunge nikafanya hayo, nikiwa gavana nitafanya nini? Ndio maana leo niliamua nikakumbuka tulipokuwa tunataka kujenga barabara. Kuna jamaa wengine wakaja akasema ati ni shamba la mwenyewe, huwezi kutia rasilimali. Wakati mimi ni gavana nikasema sasa mimi kama gavana wa Mombasa natoa amri barabara ijengwe mara moja, hakuna shida, jengeni barabara. Na waziri akasema ho, tunaweza pungukiwa na pesa. Nikamwambia wewe enda jenga kwanza, ukipungukiwa rudi kwangu, gavana yuko. Na leo nina furaha kwamba tumekuja kufungua barabara hii. Hii ni barabara muhimu sana. Ukiingia hapa Bamburi, ukikata unaingia Kazandani, unatokea barabara ya Malindi. Zamani hapa watu wakiwa na mimba ni shida. Ukitaka kumbeba mtu mpeleke hospitali ni shida kubwa, unaweza zaa katikati ya njia. Leo hapa hii ni barabara ya Kabro. Karibu barabara kilomita 2 ya Kabro iko hapa na ina mataa usiku inang'ara. Na iko na drainage na kadhalika, sivyo? Sasa hayo yote nataka niwaambie, nimesikia Mtopanga, hata msijali, tulizeni bodi. Tulizeni bodi. Mheshimiwa Bezimba hapa ashayasikia na yeye hatoyawacha huyu. Sasa nataka niseme hivi. Hapa tumekuja kufungua barabara hii kwa sababu tuna mipango ya kuonesha watu Kenya nzima kama mambo ya ugatuzi ama serikali za kaunti zinafanya kazi.
Mimi nataka musikie statement ambayo imesemwa hapa na wale walitangulia kusema. Mwaka wa 1963 wakati Kenya ilikuwa inapata uhuru, kulikuwa na barabara zilizojengwa kilomita 300, na barabara hizo zilikuwa zimejengwa na wale wakoloni. 300 kilometers zilizokuwa zimejengwa na wale wakoloni mwaka wa 1993, yani 1963. Hawa jamaa wakoloni walipotupatia uhuru, Mombasa kulikuwako na kilomita 300 ambazo zimejengwa. Kuanzia mwaka wa 1963 mpaka mwaka wa 2013, serikali ya Nairobi iliwahi kuongeza kilomita 30 peke yake. Kwa miaka 50 serikali ya Nairobi ya hawa hawa jamaa, sijui ni wajapu ni jipu sijui ni nini, hawa hawa walijenga kilomita 30 peke yake. Saa hii serikali ya kaunti ya Mombasa ambaye iko katika afisi kwa miaka mitatu pekee imejenga zaidi ya kilomita 76 kuendelea. So serikali ya ugatuzi imefanya zaidi mara mbili na kazi ambayo imefanywa na serikali ya Nairobi kwa miaka 50 chini ya miaka mitatu. So clearly devolution is working. Nataka tushikane tufanye mambo. Jamaa, zamani ukipata barabara kama hii, mimi nilikuwa mbunge, kwa shida sana kupata kilomita 2 tu kwa ni kiama. Kenda mahali ukiomba barabara unapelekwa hivi na vile. Hata kule Majengo kuna barabara moja jamaa wanaita Kiama Road, kwa sababu walisema ati waliambiwa hii haijengeki mpaka Kiama, lakini kwa sababu ya uweko serikali ya kaunti barabara imejengwa. So haya yote tutayafanya kwa sababu ya kuboresha maisha ya watu wetu. Tutatembea kuboresha maisha ya watu wetu. Saa hii tumeanza mazungumzo na nilisema kule Waitiki na hapa nasema leo, sisi kama serikali ya kaunti ya Mombasa, shamba hili la Kwabulo tuko tayari kutoa pesa za kaunti kununulia watu wa Kwabulo wapate shamba lao. Tuko tayari. Tunataka National Commission, sisi na wale ambaye wanaonekana wako na hivyo vyeti, tuongee, mtupatie ile pesa mumelipa kule mnataka kununua ama mlikuwa mnunue, tuko tayari kuwarudishia. Tuchukue shamba tupatie watu wetu wapate vyeti vya mashamba. Na hatutaki ile story ya kwamba ati watu wetu maskwota wauziwe mashamba, hiyo hatutaki. Tumeona kule Waitiki ati mliambiwa nyinyi hamkupiga kura, kwa hivyo lazima mnunue mashamba. Mimi nimesema Waitiki ni kweli hawakupiga kura serikali ya Jubilee, mnauzia mashamba. Wacha niwahakikishie na Jubilee, hata mashamba mkileta bure, mashamba mkileta bure leo, kesho pia kura hamupigiwi katika Mombasa County, kwa sababu watu siku hizi ni werevu na wanaona mbali. Wewe uliona wapi katika nchi hii ati kuna watu wanauziwa masport, wanauziwa mashamba? Uliona wapi? Hii kitu imeletwa kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Mombasa. Na sisi tunasema tuko na macho, my friend. Tuko na macho. Twakucheki. Sisi twakucheki tu hivi. Twakucheki. Na nikuhakikishie kwamba kama ulipata kura 1000 safari ile, safari hii hata 100 upati. Kwa sababu watu wameamka na watu hawana tena mambo ya kutishwa tishwa. Mimi huwa sitishwi. Mimi riziki yangu iko kwa Mwenyezi Mungu. Maisha yangu yako kwa Mwenyezi Mungu. Uongozi huu ninapewa na Mwenyezi Mungu. So hakuna binadamu yoyote mwenye uwezo wa kunitisha. Sitishiki. Ndio sahihi hapa napigiwa simu. Nimeambiwa kesho saa 4 nifike Malindi kuandikisha statement kwa polisi.
Let me tell you, wacha niwaambie wana polisi, mimi hapana tu Hassan Joho, mimi ni gavana wa Mombasa County. Huwezi pigia mimi simu saa 10 ati kesho saa 4 nifike Malindi. Pana, wacha hiyo mchezo wewe, wacha hiyo mchezo. Sasa mimi nakwambia mimi sina uoga, mimi natumikia watu wa Mombasa. Leo niko busy, kesho niko busy, Jumatano niko busy, Alhamisi nitakuja Malindi saa 8 hapo naandika hiyo statement. Nirudie hiyo eh? Leo niko busy, kesho niko busy, Jumatano niko busy, Alhamisi saa 8 nitakuja Malindi kuandika hiyo statement. Na ukipigia kiongozi simu ukitaka andike statement, kiongozi hapana kwamba yeye amejichagua peke yake. Kiongozi amechaguliwa na watu. Wewe unafaa ulize kiongozi utakuwa na muda lini, kwa heshima na tahadhima. Hapa nina majukumu ya kikatiba kutumikia watu wa Mombasa, na kwangu hiyo ndio kipaumbele. Kwanza niwape huduma watu wa Mombasa, mengine baadaye, mengine nini baadaye, na wala siogopi tena. Siku hizi ukitaka kuja kwangu wewe njoo, hata askari sina, hata bodyguard sina. Ukitaka kuninyaka njoo home, utanipata ninalala mwenyewe peke yangu, na hakuna noma my friend, hakuna diambo, hakuna unoko, hakuna lolote. Kuja wewe. Tulieni vijana. So mimi nataka niwaambie hivi, nataka niwaambie mimi mwenyewe wakati nilipokuwa mtoto nikikulia, hata siku moja sikufikiria kama naweza kuwa kansela, wacha kuwa mbunge ama gavana. Sikufikiria kama naweza kuwa nini kansela. Sasa hii nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake Rabana muumba mbingu na ardhi, amenijalia nikawa gavana wa kwanza wa kaunti ya Mombasa. Gavana wa kwanza. Hakuna kumbukumbu ambayo itapita hapa, hakuna hata siku moja. Ikipita kumbukumbu itaandikwa who is the first governor of Mombasa, wataandika pale Hassan Ali Joho. Na mimi nataka niwaambie wenzangu, ndugu zangu, tunataka tuingie katika historia kwa uwezo wa Rabana, kwa sababu ya heshima yetu na utu wetu. Nilimsikia Abdulswamad kule Malindi akisema, na alikuwa ngangari, akisema hamuwezi kununua heshima yetu wala hamuwezi kununua utu wetu. Unajua nilivyoenda Malindi nilikuwa na jeshi kali sana, wao wananiona mimi, lakini mimi nilikuwa mbele, kando kando huku nilikuwa na jeshi kali sana. Nikiruka left hivi, Rashid Juma Bedzimba ndio huyo, hacheki na watu, hacheki na watu my friend. Nikiangalia kushoto, Abdulswamad Sharif Nassir pia naye ana stage. Nyuma yangu Mishi Juma Mboko yuko hapo, mfupi lakini mambo yake marefu marefu. Aisha Juma hapo, mrefu mrefu kweli kweli, naangalia watu hivi. Alishika mbunge mmoja akamkunja kunja hivi wa kiume, alishikwa na Aisha Juma mmoja peke yake kwa sababu ya kuhonga pesa vituo vya kura. Kule Msambweni akaja Dori naye akasema hata yeye yuko ngangari kinoma. So hawa watu wajue jamaa, kama ni msimamo wa kimawazo ambaye unatufanya sisi tukae hali hii, huo msimamo kama uko kwangu mimi kama Hassan Joho, wajue kuna 1000 kama mimi wenye mawazo kama hayo. Kunao zaidi ya 1000 wenye misimamo kama hayo. So hata ukimalizana na mimi my friend, kuna wengine 1000 wako tayari kusimama imara. So siasa ya vitisho tuiwache. Siasa ya kutishana tuachane nayo my friend. Na mimi kama mnashtuka, manake kuna wengine wameanza kushtuka shtuka.
Let me tell you, naomba Mwenyezi Mungu anipe uhai, anipe afya, anipe uwezo. 2022 tutapambana kiume kutafutia rais wa nchi hii hapa Kenya hapa kidemokrasia. Mimi nasikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta juzi ametangaza ati anasema wale ambaye wanataka urais wangojee mpaka 2032. Wacha nikwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Kenya sio darasa la shule ati wewe ni mwalimu unaambia watoto mtangoja mpaka saa 10 mwende nyumbani. Hapana, namna hiyo, hakuna hizo story. Hii ni nchi huru ya demokrasia, na hiyo mikataba yenu wewe na William Ruto mliyafanya huko kwenu. Sisi hatuyajui hayo, sisi hatuyajui hayo. Nirudie ya shule. Wacha nikwambie Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, hii Kenya hapana darasa la shule ati unasimama unaambia watoto mtasoma mpaka saa 10 ndio mwende nyumbani. Haiwezekani kwamba wewe utasema ati ukitaka urais ungojee mpaka mwaka wa 2032. Haiwezekani. Wakenya na waomba pale mulipo, demokrasia ni kupatia watu nafasi kujichagulia viongozi wanaowataka, na hakuna demokrasia ati ukichagua leo ungojee mpaka miaka 20. Hakuna hiyo demokrasia. Urais katika nchi hii ni miaka 5, ikiisha miaka 5 ingie miaka 5 mingine. Ndio maana mimi nasema hapa, kura yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na wale ninaowaweza, marafiki zangu na ndugu zangu, mwaka wa 2017 tutapigia Raila Amolo Odinga awe president. Na alafu tukimaliza hapo, kwa sababu mimi niko na bahati sana katika Mombasa County niko na kila aina ya kabila ambayo inaishi hapa. Mimi hapa niko na Wajaluo, niko na Wabaluhya, niko na Wakisii, niko na Wakamba, niko na watu ya Northeastern, Degodia, Gare na kila aina. Ikifika hapa, na niko na ndugu zangu hapa wa Mijikenda, tuko tu hahahani. Hapa ni kwetu. Wale ambao wanaishi hapa ambao ni ndugu zetu kina Denisi hawa, ikifika mwaka huo 2021 tutawakatia tikiti za basi hawa warudi kule nyumbani waambie wenzao, sasa gavana wetu yasimama, wao watakuwa campaigners wangu number 1 katika maeneo mengine ya nchi ya Kenya hii, kwa sababu hawa ni ndugu zangu, wananijua, watarudi kila manake. Hapa katika Mombasa tuko na network ya Kenya mzima iko hapa Mombasa County, na tumeishi na amani na mapenzi. So mimi nikianza kampeni hivi, kila mtu anainua simu anakumbuka yule kazini yake aliyoko Homa Bay, ambie gavana 2022 ni president. Yule ambaye anapigia kule Mandera naye atafanya namna hii, namna hiyo. So nataka niwaambie, nilikuwa nasema hapa kwa sababu sikuota kwamba siku moja nitakuja kuwa kiongozi. Leo mimi ni mbunge. Leo mimi nilikuwa mbunge na sasa ni gavana wa kwanza wa kaunti ya Mombasa. Nataka niwaambie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, 2022 nitakuwa rais wa kwanza wa kutoka jimbo la Pwani katika kuongoza nchi hii. Na wengine wanasema ati watatembea pwani. Sema ati sitatembea pwani, kusema nini sijui. Let me tell you, sisi wengine wa pwani ni ndugu zetu. Tushatembea, tushashikana, sasa tunatoka pwani tunaenda kutembea nchi nzima ya Kenya. Tunatembea nchi nzima ya Kenya kushikana na ndugu zetu wengine ili tupate uongozi wa kuongoza nchi hii. Na siku tukipata uongozi wa nchi hii, kwanza tutaleta heshima na utu katika watu wa Kenya. Tulete usawa. Rasilimali yako ikufai wewe pale ulipo. Tutahakikisha kwamba serikali za majimbo zinafanya kazi. Tutahakikisha kwamba rasilimali ambayo inachangiwa Kenya nzima inamfikia Mkenya yoyote pale alipo. Tutahakikisha kwamba kuna usawa wa haki katika nchi yetu hii. Hakuna mtu kuangaliwa kikabila, hakuna mtu kuangaliwa kirangi wala kidini.
Tutahakikisha kwamba kazi zikigawanywa na serikali zinagawanywa na usawa katika nchi yetu hii yote nzima ya Kenya. Sio mambo ya sasa, kila appointment ukisikia ni kabila mbili ama watu wa kutoka maeneo mawili. Tunataka tuone nchi ambayo inatambua utu wake, turathi zake. Nchi ambayo inatambua kwamba kwanza kazi ya serikali ni kupatia huduma watu na kuboresha maisha ya watu wao. So mimi nataka niseme leo tuko hapa, tuna mengi ya kusema, lakini tumekuja kufungua hii barabara. Na mimi nataka tuungane mkono. Msitishike na haya maneno madogo madogo. Msifanye nini? Msitishike. Nataka tuwe na mipango mizuri, tushikane, tupendane. Yale mengine yatakuja. Hata nimeambia hawa dogi zangu ambayo wanataka viti. Nimeona maaspirant ni wengi kweli safari hii. Kitu ambaye nawaomba muende mos mos. Muende mos mos. Mwende mos mos. Sisi wote ni watu wa moja, sivyo? So endeni mos mos. Tukiwa na mkutano tuongee mambo ya kupatia faida watu wetu. Tumeelewana eh? Yale mengine ni ya baadaye. Sisi wote ni watu wa moja. Na wale ambao wako kule, najua kuna mtu mmoja alitembea siku moja akasema ati Kadzandani huko, ati wao watakanyaga gavana Kadzandani. Mimi ndo nilikuja hapa nikasema upatie watu kura. Hakuna mtu alikuja hapa akasema patie njoo kura. Mimi nilitembea hapa na nyinyi mkanipatia kura zenu, nilikuja kwenu hapa, ama sivyo? Na nikaombea wengine. Kuna mtu aliniombea mimi kura hapa? Si nilijiombea na nikaombea wengine, ama sivyo? Na hiyo ndio mpango huo huo. Hata siku nyingine tutakuja hapa tuzungumze mambo ya siasa kikamilifu, jioni jioni. Jioni tutakuja tuongee siasa za kikamilifu, sivyo? Sasa kwa sababu ya furaha nataka DJ hapa apige kibamba cha kufungua barabara, watu waje paka hapa juu hapa. Tule daba hapa vizuri. Wewe vijana ngoja. Ngoja wewe vijana ngoja. Rudi huko, rudi. Rivers. Rivers, rivers, rivers. Rivers huko. Rudi huko, kina mama mbele hapa bana. Wewe mnataka kusumbua kina mama wetu wewe. Wewe DJ dunga kitu hapa. Haya Bezima na Abdulswamad Tony hapa. Ngoja ngoja DJ. Wewe DJ wapi? Hebu dia kide kide. DJ. Ngoja nivae miwani. Twende wapi? Haya, mikono juu sana. Wewe vipi wewe? Haya, DJ. Haya, Bezimba akwambia ataka Diamond. Ile mpya si? Haya, mwekee Bezimba Diamond. Haya, mwekee. Haijui hiyo. Kiele. Oye mgumu DJ wetie ingine. Oye DJ.
DJ Charles nakuona. Melala. Mkono juu basi, salimiana mkono. Pia mkono. Hey. Haya DJ. Aweka ya mwisho inagharamia. Ina hiyo ni Abdulsamad Sharif Nasir. Atakula ngoma peke yake Abdulsamad.